Sikiliza, una mama yako. Leo ukitoka hapa, pigie simu, mwambie mama nakupenda. Hata kama huna chochote cha kumpa, mwambie mama nakupenda. Sisi wengine tunatamani ningekuwa na huyo mama. Natamani ningelala hata miguuni pake. Yaani niseme huyu ni mama yangu, lakini sina. Wewe unaye. Hata kwenda kumsalimia hutaki. Yuko Ileje hapo. Hela na simu leo ponda endaje sasa kumsalimia mama? Tafuta, muone mama yako, mheshimu. Baba yako mheshimu, mpende akiwa hai. Utakuja kunikumbuka Mungu akija wakati wake ukifika akimuondoa, utakuja kukumbuka maneno ninayoyasema. Kuna mahali fulani unafika, unaona kabisa mama angekuwepo hapa. Mtoto kwa mama hakuagi. Hata mzee wangu huyo hapo, hapo alipo hapo, anatamani mama angekuwepo. Usifikiri yeye ndo amemaliza. Yaani kuna wakati unatamani mama angekuwepo, ningemwambia tu hili jambo mama yangu, alafu aniambie mwanangu ubarikiwe. Mimi mama yangu alikuwa mlevi, lakini siku moja wakati naomba kwa habari ya huduma yangu, unajua alikuwa nikienda nyumbani ananiambia mamangu, anasema nakuombea mwanangu, lakini ametoka kulewa hapo, anasema nakuombea mwanangu. Nilikuwa nadharau yale maombi, mlevi anawezaje kuniombea? Siku moja nimetingwa sana, namuomba Mungu niinulie watu watakaoniombea, niinulie watu watakaoniombea. Alafu nikasikia kuna mtu anaomba, anasema mbariki aliko, muinue, mkumbuke kwenye huduma yake. Analia, anabubujika huku ndani. Nikasema natamani nimuone huyu mtu. Nikazunguka, nikakuta ni mamangu anaomba. Mama yako hata awe mlevi kiasi gani, baba yako hata awe mlevi kiasi gani, akiomba kwa ajili yako Mungu anasikia. Mama yako anakuombea wewe, mama yako na babako ambao wako hai wanakuombea. Kumbuka haya, hata kama hajui kuomba, kumbuka haya kwamba wanakuombea. Mwambie Mungu asante kwa ajili yake. Ukiweza kupata sadaka, tuma kwa mama yako, tuma kwa baba yako. Usipeleke kanisani peke yake. Wakati mwingine hata mzazi wako ukimpa ni sadaka pia. Haiwezekani mama na baba wanapata tabu namna hiyo. Huwezi hata kuwanunulia yebo yebo. Unasema ya kanisani, ya kanisani. Mchungaji amesema nipeleke kanisani, amesema ya kanisani, ya kanisani. Wewe unafikiri Mungu atakufurahia? Anasema mtu yoyote atakayemwambia baba yake au mama yake kobani kitu, yani akamwambia hiki kitu sio wakfu kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Bwana, Biblia inasema huyo mtoto na alaaniwe. Unajua kuna mtumishi mmoja amewaambia watu wake, anasema ukishaokoka hapa kanisani, mimi ndio baba yako kiroho, ndio mama yako kiroho, au wengine achana nao. Alafu unamsahau baba yako. Sijui kwa nini nasema hiki kitu, sikupanga kusema hivi. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Wangapi hapa wana wazazi hata mmoja tu? Nyosha mkono wako. Wangapi wana wazazi? Ni wengi. Mzazi wako anaishije? Unamkumbuka kiasi gani mzazi wako? Mkumbuke mzazi wako. Kumbuke mzazi wako. Mimi natamani angekuwa hai. Yaani leo nasema angekuwa hai. Nilikuwa naongea na mke wangu, nikasema ningemkatia na tiketi ya ndege. Umebarikiwa na Mungu, mtumishi wa Bwana. Nikasema ningemkatia na tiketi ya ndege, ningemwambia mama, panda ndege. Mimi siji kukuchukua kwa gari, panda ndege njoo Dodoma. Mama yangu aishi kifalme, lakini hayupo tena. Hayupo tena. Umebarikiwa na Bwana. Hayupo. Wewe kwako yupo, unamwangalia kama nyanya mbovu. Hujawahi hata kumpigia simu hata siku moja. Na uko biza unasema ananiroga, mchawi, mchawi, mama mchawi, mama mchawi, baba mchawi, baba mchawi. Umelaniwa wewe. Kama angekuwa mchawi si angekukula huko huko tumboni. Hata kama ni mchawi, ni mchawi mwenye akili kwa sababu alikuzaa. Naomba usimame, naomba usimame. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Unaelewa ninachojaribu kukueleza mtu wa Mungu? Unaelewa ninachojaribu kukueleza? Wengine baraka zetu zimefungwa kwa sababu hatutaki kuangalia wazazi wetu. Baraka zetu zimefungwa kwa sababu hatutaki kuangalia wazazi wetu. Tunawaona wapagani kwa sababu wewe umeokoka, umepitiliza msalaba. Unamwona huyu mpagani hajaokoka sawa sawa. Mimi nilionyeshwa mama yangu mlevi ananiombea mimi.
Na unajua mama kitu ambacho alikuwa anasema, alikuwa ananiambia, anasema mwanangu, Mungu akusaidie uwe na hela. Alikuwa ananiambia hivyo, Mungu akusaidie uwe na hela, na sisi wazazi wako tufaidi maisha utakayokuwa nayo. Na sisi nikawa namwambia mama ndio, lakini bahati mbaya amekufa hajayaona hayo. Nikauchukia umaskini, nikasema sitakuwa maskini. Nikasema watoto wangu hawataishi maisha ya umaskini niliyoishi mimi, hawataishi maisha hayo. Ndio maana leo tunanunua maviwanja, tunaandika watoto wetu. Tunaandika watoto wetu wabarikiwe katika hilo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kitu gani wewe kinachokukasirisha kuhusiana na umaskini? Wazazi mbarikiwe sana. Ninapoingia tu hapa kuna mama mmoja tumekutana naye. Anasema ninalia, ninatoa sadaka kwa ajili ya mtoto wangu. Anasema yani mimi niko hapa kanisani, mtoto wangu na yeye ametoka. Angalia huyu mama anachosema. Angalia huyu mama anachosema. Alafu angalia na huyu mtoto akili yake iko wapi? Angalia sisi watoto umebarikiwa na Bwana. Sisi watoto akili zetu ziko wapi? Naona tu wa kawaida. Yupo, unaona tu wa kawaida. Mzazi wako ni Mungu duniani. Haleluya. Kuna watu hapa mmegombana na wazazi wenu. Patana na mzazi wako na kuombea kwa Mungu hata kabla haijaisha usiku wa leo. Chukua simu yako. Ni baba ni mama, mwambie mama, baba, nimekosa. Hata kama yeye ndo aliyekukorofisha, mwambie mama, nimekosa kwa yale niliyoyasema. Nilikuwa naongea na kijana mmoja, kila akifanya kazi zinaharibika. Ana lori lake kila likienda hivi alifanikiwi, anagonga, linaanguka, anagonga watu, kila siku kulipa mafaini polisi. Ananipigia simu anasema, omba mtumishi, yani nina mateso kweli kweli. Nini mateso? Anasema mama yangu ananiroga. Mama yangu ananiroga. Nikampigia simu nikasema inawezekana kabisa kabisa, kwa sababu tumeona kuna wazazi wajinga wanaokula watoto wao, tumeona. Nikamwambia lakini nakuombea kwa Bwana, nakuombea kwa Bwana, msamehe mama yako. Unajua lile jambo lilikuwa gumu sana, umebarikiwa na Bwana. Lile jambo lilikuwa gumu sana kwake kumsamehe mama anayemroga. Nikamwambia msamehe mama yako. Akaniambia sawa mtumishi. Yaani lakini nashindwa, ameniroga, ameharibu mtoto wangu, amenirogea mtoto wangu amekufa na hivi sijui. Nikasema sawa. Akasema ni kweli, alisema na hivi na hivi. Nikasema sawa, msamehe. Tena mtafute, mwambie mama, mimi naomba unisamehe. Sio mama nimekusamehe. Si umesikia mama mchungaji alichosema hapa? Si umesikia mchungaji alichosema? Amesema mtoto, kwani mama anakoseaga, mzazi anakoseaga kwa mtoto? Unafikiri anamaanisha nini? Nikamwambia usiseme nimekusamehe. Mwambie nisamehe. Alafu uone baraka za Bwana. Uone baraka za Bwana zitakavyoanza kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Hujawasiliana muda mrefu na mzazi wako. Mtafute. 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 Lakini pia ninaomba na kutabiri kwa watoto ambao wazazi mko hapa na watoto wanateseka. Mmebarikiwa na Bwana. Na watoto wanateseka. Wazazi wanateseka. Huyo mtoto wako hayuko hapa, yuko mbali, amekusahau. Mwingine amesema maneno magumu sana kwa ajili yako mzazi. Ninaomba msamehe. Msamehe huyu mtoto. Msamehe huyu mtoto. Achilia tu kwa faida yake na ya kwako, ni wa kwako. Lakini ninatabiri watoto ambao wamesahau wazazi wao, hamko hapa. Naongea na hiyo nafsi. Sasa kwa jina la Yesu, sasa kwa jina la Yesu, nafsi ya mtoto rudi kwa mama, rudi kwa baba, katika jina la Yesu aliye hai. Kokote uliko ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, nisikilize, nisikilize, rudi katika jina la Yesu, rudi katika jina la Yesu. Tafuta mzazi wako. Mzazi wako ana mashaka, hajui uko wapi. Ninaamuru sasa katika jina la Yesu, natuma neema hii ya Kristo itazunguka nchi nzima na nje ya nchi, kokote uliko, rudi kwa mzazi wako sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru hautakuwa na amani mpaka utakapotafuta mzazi wako. Umesikia huko uliko, nimekuita kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Mama amekusamehe, baba amekusamehe. Sasa unarudi katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Koramandere bashate katora mandiri. Korenderebo jandega zoda barande. Zogedemanda ragedaboya jandeba zadima. Regedemo rigadabaya. Rokotama yagatura maseke dimanda. Regodaba yanda bojega dobura ragoda bayanda iriende arogodi mazagadi marabayonda karamanda. Mauti iliyopanda kwenye madirisha na kuharibu uhusiano wa watoto na wazazi, na umasikini ukakaa rakota mayaga de mandoria. Sasa ninaamuru katika jina la Yesu, uliyeingilia dirishani, wewe maskini, umaskini uliyeleta mauti kwenye haya malango, sasa umefishwa katika jina la Yesu. Uliyeingilia mlangoni, mliyepandia dirishani, katika jina la Yesu, malango haya yamekombolewa na kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Yamekombolewa na kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Yamekombolewa na kufunguliwa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai. Weka mikono yako miwili juu, sema haya maneno. Sema, Bwana Yesu, kwa neema yako ilivyokuwa nyingi, ulifanyika maskini kwa ajili ya utajiri wangu. Sasa wewe umasikini uliyeleta uharibifu kwa watoto wangu, uliyeleta uharibifu kwenye ndoa yangu, sasa katika jina la Yesu, sasa katika jina la Yesu, ninakukataa mbele ya mashahidi wengi, ninakukataa mbele ya mashahidi wengi. Kwangu, watoto wangu na wajukuu wangu, leo nimefuta rasmi, leo nimefuta rasmi